Karibu sana mtazamaji wangu, hapa ni Wanaivasha TV. Jina langu ni Josephine Nyambura na siku ya leo tuko na director wa Wanaivasha TV na ningependa nimkaribishe atuambie kulingana na Wanaivasha TV tunafanya kazi gani. Karibu sana.
Okay, asante sana. Ya, mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha na nimeokoka. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili.
Haya Ndung'u, ningependa nikuulize ulifikiriaje ukianza hii Wanaivasha TV na Wanaivasha TV tunafanya kazi gani?
Okay, nilifikiria, nilikaa, nikaona, nikashindwa ni wapi naweza leta kipindi ya kulainisha mambo ili watu waweze kuwa laini, kwa sababu watu wamekuwa wakifanya mambo ambayo haistahili. Sasa nikaona nilete hii kipindi ndio watu waweze kukua laini.
Asante sana Ndung'u. Ningependa nikuulize swali. Ndung'u wa Naivasha haswa ni nani na anajulikana kama nani?
Okay, Ndung'u wa Naivasha ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Kwa hivyo mimi ni mwimbaji na ni director wa Wanaivasha TV. Na mtu akitaka kunipata ni hapo YouTube. Akisearch Wanaivasha TV ama Ndung'u wa Naivasha atanipata.
Okay, kuna wimbo wako naujua Ndung'u unasemanga Mesia. Ningependa uniambie hii jina Mesia nasikianga inatumikanga sana na watu wa Seventh Day. Ningependa unielezee ulifikiriaje ukaimba hii wimbo ambao inasema Mesia ni ukajira.
Okay, hiyo wimbo ni wimbo ambayo ni mzuri sana, hata mimi naipenda sana. Na hiyo jina Mesia nilitumia kwa sababu ukisoma kwa Bible Mesia ni jina ya Yesu. Yesu ndiye anaitwa Mesia. Kwa hivyo sasa nikaona hiyo jina Mesia inaweza match na hiyo wimbo kuliko kusema Yesu, nikasema Mesia. Kwa sababu watu wengi wanafikiria mimi ni wa Seventh Day kwa sababu ya hiyo wimbo, lakini mimi sio wa Seventh Day.
Okay.
Yeah.
Na umeniambia wewe ni mwimbaji. Kwa hivyo nikikuita kwa event utakuja?
Yeah.
Unaimbanga kwa event kama gani na gani? Kwa sababu kuna waimbaji wengine unasikianga mimi ni mwimbaji lakini nikienda mahali tuseme aini nimetagwo thaa ingĩ ma event, so unaweza pata umeitwa kwa event yenyewe haihusikani na kanisa, wewe unaendanga?
Okay, mimi siwezi enda mahali ambapo Mungu hatukuzwi. Kwa hivyo mimi naenda mahali ambapo kanisani, mahali ambapo Mungu anainuliwa na anapewa sifa. Kwa sababu inaendana na imani. Kwa sababu hauwezi, kuna mahali Bible inasema mutikarũgame itindo-inĩ cia arĩa ehia. Sasa ni huko kwa baa, msisimame kwa wale ambao watendao dhambi. Huko kwa baa, kwa watu ambao hawastahili. Sasa unaenda kuwafurahisha, na mtu akitaka kuokoka anafaa akuje kanisani, sio umpate kwa dhambi. Si ni kweli?
Kabisa.
Okay, crusade ni mzuri, mnaenda mnawahubiria na sio kwa dhambi, sio mabaya wanafanya. Lakini pale kwa baa mtu alienda raha, sasa wewe unaenda kumpea neno hataisikia. Kwa hivyo mimi siendi kwa sababu ya mambo na pesa. Mimi naenda kwa sababu ya nimtukuze Mungu na hii kipawa ambayo alinipea. Kwa hivyo siwezi enda mahali kama pale.
Amen.
Yeah.
Na kwa miaka ingine kama 5, 10 kuendelea, unatarajia kuwa mahali kama wapi?
Miaka ingine inakuja najua nitakuwa mbali sana. Uimbaji wangu najua utakuwa juu sana. Na hata jina Ndung'u wa Naivasha itakuwa juu sana. Hii kipindi ya Lainisha Wanaivasha TV itakuwa juu sana na itafikia mpaka watu wa mbali sana hata huko ng'ambo, ili tuweze kulainisha mambo. Najua watu wengi watakuwa laini kupitia hii kipindi. Yeah.
Na tukirudi hapo nyuma kidogo Ndung'u, umeimba nyimbo ngapi kwa saizi?
Kwa saa hii zile nyimbo niko nazo ni 10 na kitu, 14, 13 hapo. Yeah, niko na nyimbo 10 na kitu hapo.
Na ni wimbo wako mgani ambao unaupenda sana kwa hizo nyimbo?
Niko na nyimbo mingi, kuna wimbo inaitwa Honokio Ũgwati-inĩ ũrĩa wĩkuo. Hiyo ndio latest. Na kuna ingine inaitwa I'm a Winner. Hiyo ni kusema mimi ni mshindi. Hata hiyo naipenda sana, hata hiyo ya Mesia naipenda sana. Niko na mpaka za Kiswahili, hiyo inasema ujumbe wako. Niko na nyimbo mingi sana na nazipenda kwa sababu ya maneno. Kwa sababu mimi sana sana nikiimba, ninaquotigi ile mahali pako na key. Inaweza nisaidia na isaidie mtu.
Okay.
Yeah.
Na kuna swali ningependa kukuuliza. Ukiandika hizi nyimbo zako ama katika uimbaji wako, nyimbo zako zinatokanga wapi? Kwa ndoto, kwa ufunuo? Hebu ningependa utuelezee hapo.
Okay, mimi nyimbo zangu zinatokaga, mimi nikitaka kutunga wimbo ninatunga tu. Hiyo ndio kipawa ninakuwa nayo ya kwamba hata saa hii nikitaka kutunga wimbo, mimi sitangoja ati nilale nisikie ndoto, Nilale ama wimbo ikuje. Mimi nikitaka tu kutunga wimbo, ni maneno tu nitatafuta, tuni itajileta. Yeah.
Okay, na kuna, wacha niseme, kuna mtu amepewa kipawa ya uimbaji kama wewe umepewa ya kuimba na ya kuandika. Na kuna mwenye amepewa kipawa ya kuimba lakini hajui kuandika, lakini ukimwandikia ataimba. Je, wewe huwa unafanya kazi kama hiyo? Juu kuna kama mimi kuna waimbaji wanakuja wananiambia niandikie wimbo niende niimbe. Wewe huwa unafanya vitu kama hizo?
Yeah, kuna naweza saidia mtu, labda kuna mtu ako na nyimbo hajui kuandika, akikuja mimi nitamwandikia, sababu hata ni wengi sana nime direct vile wimbo inaenda, sababu unakuta mtu akiwa ndio anaanza, waimbaji wengi unakuta hawajui vile wanafaa kuelekea, lakini ukionyesha huyo mtu, sababu wimbo ni kitu ya kudumu na ni kitu itaishi kuongea.
Kabisa.
Kwa hivyo ukiharibu itaishi imeharibika.
Kabisa.
Kwa hivyo wale waimbaji ambao wanaona kuna mahali wakianza, kuna mahali ambapo hawawezi, hawakuta waimbaji kama sisi, waimbaji kama wewe, wawa direct, ndio hiyo kitu iishi kubariki watu.
Okay.
Yeah.
Barikiwa sana. Swali la mwisho ningependa kuuliza. Naonanga ukihost waimbaji katika hii TV, katika hii Wanaivasha TV, una host watu wengi ukitaka kuwasaidia. Hebu nielezee, ulikaa hivi ukaona maono ya kuwa host hawa waimbaji na hawa watu wengine, ukaona maono kama hiyo ama ukafikiria kuwa unawahost kwa sababu gani?
Okay, hii kipindi nileta kwa sababu ninaona kila wakati kwa ma TV, kwa taarifa unasikia watu wamejiua, wamejinyonga kwa sababu ya mtu kufika mwisho. Lakini wakati umeleta hii kipindi, umeleta mtu ako na ushuhuda, labda kuna shida alipitia, huyo mtu akimsikiliza, anaona sio yeye tu ako na shida. Kwa hivyo hii kipindi nikaona itasaidia watu wale ambao wanafika mwisho ili waweze kusaidika.
Asante sana Ndung'u. Mtazamaji wangu, tumekuwa naye director wa Wanaivasha TV ambaye ni Ndung'u wa Naivasha. Ukitaka kutuona enda pale YouTube usearch Ndung'u wa Naivasha ama Wanaivasha TV na Mungu atakubariki. Barikiwa sana.